Watu wengi wanadhani kufunga ni kutokula na kunywa tu. Hapana, ni zaidi ya hapo, kwa sababu saumu inazo shabaha. Mungu atuletea saumu sisi kwa shabaha maalum. Tunatakiwa tufikie kiwango fulani cha kuwa na uwezo wa kuzisimamia nafsi zetu. Kwa hiyo kuzisimamia nafsi zetu kwanza ni kuzijengea nidhamu na adabu katika maisha. Na mara nyingi njaa ndio inawaharibia watu sana mambo yao. Njaa hubadilisha dini ya mtu, njaa hubadilisha heshima ya mtu, njaa huharibu mwelekeo wa mtu. Sasa mtu akitengenezwa kuvumilia njaa anakuwa amejengewa nguvu kubwa sana ya ustahimilivu. Kwa hiyo somo inayo madhumuni yake kwamba tumekupeni somo ili muweze kufikia daraja ya kuwa mnajisimamia wenyewe, mnamuogopa Mwenyezi Mungu, mnamcha na kadhalika. Sasa ikitokezea kwamba katika ile swaumu hauwezi kufikia kwenye ile malengo, unakuwa kuna matatizo makubwa. Ni kweli kwamba unapofunga kuna mambo yanaharibu swaumu. Kula, umesahau kila kwa bahati mbaya, kwa makusudi. Unaweza kula umesahau, haina shida. Umefika mchana haujazoea kufunga funga, saa 7 saa 8 kiu ya maji kali, ukaamua kunywa maji. Umefahamu? Unakumbuka, mimi nimefunga basi. Sasa mtu yoyote atakayesahau faakala, mtu aliyesahau mannasia annahu swaimun faakala, basi hana chochote juu yake. Umesahau kwamba bana mimi nina swaumu, ukajikuta umekula, akala, fala i'adata alayhi sawm, hawezi kurudisha ile saumu. Lakini mtu ambaye amekula makusudi, bahati mbaya sana kwake. Yajibu alaihi i'adatu sawm, lazima ilipe ile saumu kwa sababu umekula kwa makusudi. Kwa hiyo ukila au ukinywa, saumu inaharibika. Umekula au umekunywa, saumu inaharibika. Saumu inaharibika pia kwa kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Usiku unaweza kukutana na mke wako. Tuseme kukutana na hawara mkeo, mnaweza mkajipumzisha, umemtamani mkeo au yeye kakutamani wewe usiku, haina shida, mnaweza mkafanya. Ukifanya mchana hapo umebeba janga, kwa sababu inakatazwa kabisa kufanya tendo la ndoa hata kwa mke wako ndani ya mwezi wa Ramadhani. Saumu itabadilika, lakini na wewe italazimika utoe kafara. Inabidi ufunge miezi miwili mfululizo, au mwachie mtumwa uhuru, au walishe maskini 60. Jambo ambalo naamini wengi hawataliweza. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba lazima kuchunga hii mipaka ya kufanya haya mambo. Usiku unaruhusiwa, uhillat lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum. Mungu asema hivyo kwamba usiku wa saumu iko ruhusa, mnaruhusiwa nyinyi kuchafuka na kukutana na wake zenu. Yaani si jambo ambalo linazuiliwa, lakini sio mchana, usiku. Kwa hiyo ukifanya tendo hilo mchana, saumu imebadilika vile vile, ukila, ukinywa au. Lakini jingine ambalo linaharibu saumu vile vile ni maneno mabaya, kutukana, kukashifu na nini, yote yanaharibu saumu haya. Man lam yada qawla zuri wa amalan bihi falaysa lillahi haja an yadaa ta'amahu wa sharaba. Mtu yoyote atake, man lam yada qawla zuri, mtu akuacha maneno ya uzushi, urongo, ubabaishaji, wal amalu bihi, na vitendo vibaya vinavyoashiria hayo hayo, maneno mabaya, falaisa lillahi haja, hakuna sababu yeye, wala Mungu hana haja naye, wala hakuna sababu ya an yada ta'amahu, akaacha chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake. Kwa nini unaacha? Kwa hiyo unaweza ukawa umefunga lakini ukawa hauna somo kwa sababu ya yale matendo unayoyafanya sio mazuri, maneno unayosema sio mazuri, unafanya watu, unasaliti watu, unagombanisha watu na nini. Kwa sababu saumu inatakiwa kukujengea nidhamu, kuwa ni mtu mwema. Lengo la saumu ni kufanya kuwe na maadili mazuri. Ufunge uwe na nidhamu ya kusema, uwe na nidhamu ya kula, uwe na nidhamu, kwa sababu ule hata unapokula chakula chako unakula ni chakula cha halali. Sio tu unakula almuradi chakula, umekula chakula cha halali cha kwako, umenunua mwenyewe, umepata kwa mapato ya halali. Haya ni mambo ya msingi kwa ujumla ambayo yanaharibu saumu. Kwa hiyo utesi yanaharibu saumu, yanabatilisha saumu, yanabatilisha amali za saumu, umafahamu, wakati mwingine kusengenya, kumsema mtu wakati hayupo na kadhalika na kadhalika. Haya ni mambo yote yanabatilisha na kuharibu ibada ya mtu.